Emmanuel ako huko.
Msikilizaji, Radio Mambo tunakusikiza kwa maana unatusikiliza. Iwapo una maoni, pendekezo au wazo kuhusu mpangilio wa vipindi vyetu, unaweza wasilisha ujumbe wako kwetu kupitia kwa barua pepe mamboproduction91.7fm@gmail.com, na chini ya wiki 2 tutakupa jibu.
From the Mambo Studios to your radio, this is Radio Mambo 91.7. Mambo yetu, maisha yetu.
Sawa sawa, 30 na ngapi na mbili pale kwa saa 4. Nataka sasa tuingie pale kwenye Hustle Mtaani tuweze kujua kijana yetu akitembea kule nje kulikuwa namna gani? Kuna kijana yetu hapa anaitwa Richard Idah. Papa Idah. Mara nyingi anakuwa michezoni lakini pia kana michezo akizunguka huko nje.
Hiyo ndio sauti yote huwa.
Nasema bwana Shirauto unachapa kazi, lazima tuweze kujua wako na himizo gani, watuelimishe, watufunze mambo ya kazi yako vipi, na pia kumotivate kama uko pale ume struggle unasema bwana maisha nitafanya vipi? Kuna siri zile ndogo ndogo za ndani ndani, hebu tuipate hiyo sauti, alafu tutakuwa unasoma kutokana na kile umesikia.
Msikilizaji wa Radio Mambo, jinsi ambavyo tulikuwa tumekueleza kwamba hapa ndani ya Mambo Afrika leo hii tumezuru katika soko hili la Webuye, na hapa tumepatana na mmoja ambaye amepiga hii kazi ya jua kali. Labda kwa majina yake ataanza tu kutueleza yeye ni nani na hii kazi ameifanya kwa muda upi.
Asante sana ndugu, mimi kwa majina naitwa Wilcos Muliro, kwa jina maarufu la kazi naitwa Malaa. Kwa hii kazi ya jua kali welding fabricator nimefanya sasa ni miaka 27. Nilianza nikiwa na miaka 18. Kwetu tulizaliwa watoto wengi, baba alikuwa watoto wengi, licha wengine walisoma, lakini mimi sikufanikiwa kusoma. Lakini niona changamoto ya dunia, nikaona pengine kuingia kwa mambo ya dunia hii, nikasema hapana, nikaingia kwa jua kali, na kwa kweli mimi nimeona jua kali imenifaa, imenitoa kwa shimo lenye halitambuliki na imeniweka juu mpaka saa hizi nimeheshimika kwa hii taifa letu la Kenya hii.
Labda nikuulize tu kwa wale vijana ambao wanadhani kwamba eti masomo ukishasoma mpaka uajiriwe na serikali ama ufanye katika ofisi kuu ndio wapate mkate wa siku, mawaidha yako kwa hao vijana unaweza ambiaje kuhusiana na hii kazi yako ya jua kali?
Asante sana ndugu yangu. Kitu ya kwanza natangulia niseme masomo. Masomo ni kitu ambaye yenye Mungu anaweza kupea, lakini bahati nayo unasaliwa nayo. Hasa kitu ya kwanza usifikirie pengine utasoma ndio ujulikane, utasoma ndio kuwa tajiri, utasoma ndio ufanye kazi yoyote. Kitu ya kwanza weka Mungu mbele. Kitu ya pili weka bidii. Ukiwa kijana, chagua kazi yoyote yenye unaona inakufaa, ujitoe na ufanye kwa bidii, ukiomba Mwenyezi Mungu kweli utafaulu.
Alafu swali lingine ni kwamba katika kila biashara ama katika njia ya maisha yote lazima tukuwe na changamoto. Labda kwa hii kazi yako ya jua kali umekumbana na changamoto kama gani zenye unafika mahali mpaka unajihisi kwamba unataka kukata tamaa, lakini kwa sababu tu ya maisha ya uchumi inajibidi ujikaze na ujitie mganda ili kuendelea na hii kazi?
My friend, kitu ya kwanza kwa hii dunia, tangu mwanzo wa hii dunia lazima ukitaka kitu kizuri lazima upitie changamoto. Kitu ambayo nimepitia changamoto, kitu ya kwanza mimi sikuwa na hela ya kwanza ya kufungulia hii kazi, lakini kupitia kwa Mwenyezi Mungu nika hustle kwanza, nikaingia kwa ukulima, nikalima, nikauza mapwani, nikauza mboga, nikaingia kwa jua kali. Nilipoingia kwa jua kali, changamoto nyingi kwa jua kali, hakika mwanzo ilikuwa sawa sawa, lakini serikali yetu ni vile inaendelea kubadilika, hali ya uchumi inaenda juu, makazi wanarudi chini. Ukienda kwa duka vifaa ya kufanyia kazi imepandishwa, hasa unaona unakuwa na changamoto sana, kwa sababu sasa hivi ukiwa na pesa mingi ndio hasa hii kazi. Lakini naeleza vijana kweli, msikokota mlale chini, mkubali kulala mpaka saa 2 ya mchana, mkubali kulala mpaka saa 3, mkubali saa 2 mko kwa nyumba. Jitokeze, mkuja kwa jua kali. Wewe umesoma uko na certificate, wewe hujasoma, wewe uko na degree, kazi ni kazi. Kuja tuchape kazi na maisha yataenda mbele.
Labda kuna yule kijana ambaye anajihisi kwamba anaweza fanya hii kazi lakini hajui ataanzaje ama hajui atapata aje hizo pesa za kuanzisha biashara kama hii ya jua kali. Kwa mawaidha yako unaweza mwambiaje kijana kama huyo, labda akiwa na kiwango fulani asikuwa anafikiria maybe pesa mingi ndio zinaanzisha, inafaa aanzie chini? So kimawaidha yako unaweza mwambiaje kijana mwenye ako na wazo kama hilo lakini hana namna ya kuanzisha biashara kama hii ya uchumi?
Kwa hii dunia wewe sema una uwezo. Mungu kama amekupea uhai, amekupea nguvu, umeamka asubuhi uko na uwezo, kwanza kupali uko na uwezo. Wewe tembelea mtu yoyote wa jua kali, jaribu kumueleza pole pole kwa ukweli, atakuelekeza. Jua kali, kitu ya kwanza hatusemi lazima ulipe school fees pesa mingi.
Jua kali, kitu cha pili, unapoajiriwa kwa hiyo kazi, ukianza kujifunza, pengine kwa wiki moja, wiki mbili, utakuwa umeanza kupata mapato. Hata mimi nakushauri tu usiogope, tembelea mtu yeyote mwenye karibu na jua kali, ongea naye polepole, atakupea mwelekezo na utafaulu.
Asante sana kwa muda wako. Labda swali la mwisho tu nikuulize kwamba naona tayari ushaweka hapa hizi, kuna milango, kuna madirisha. Sasa huo watengeneza mtu akikupa oda ama watengeneza tu ili customer akija baadaye apate tayari anataka?
Vile umeona nimeunda hii vitu yenye iko hapa hii, sana sana kweli mtu akijenga nyumba yake anataka kila mtu design yake yenye inamfaa. Kila mtu anaweka measurement yake ambayo yenye inamfaa. Sasa hii ni ready made, customer anapoingia atafurahia muundo fulani ambao tumeunda. Akifurahia ndiye atanipeleka kwa nyumba yake au kwa site yake, nipime nimuunde kitu vile anataka. Tuko na wachache sana ambao wanaweza kuwa wanapita tu kwa barabara na waone moja wafurahishe wapepe, lakini kazi mzuri, kazi ya nguvu, nyumba mzuri, lazima akuje aone kitu ambacho kitamfurahisha ndio pime.
Asante sana. Labda kwa umesema umefanya hii kazi kwa muda fulani, ujasiri, ujuzi unao. Labda kwa yule kijana mwenye anataka kuanza hii kazi kivyako, ujuzi ambao uko nao, wanasema kwamba wazee wana ujuzi. Za mkubali aje umfunze kazi.
Asante sana ndugu yangu, kwa hii miaka 27 ambayo nimefanya kazi, vijana ambao nimefunza ni zaidi ya 100. Ukienda Kakamega town, nikiingia naitwa mayor, naitwa engineer, mtu mwenye hana elimu ya kutosha kila naitwa engineer. Sasa nashauri kijana mwenye anaweza kuwa ananisikia saa hii, akifika Webuye town, akuje opposite Kenya Power, tutaseme sana. Na niko na ukweli kufunza vijana kwa sababu kuzalisha ndio maendeleo, lakini ukikosa kuzalisha utakuwa mtu ambao unaua. Zaidi nataka nizalishe vijana, siku moja nitaheshimika.
Asante sana. Na labda kabla sijaondoka, labda ulilishe tu mashini kidogo ili kwamba hapa kweli kuna kazi inaendelea.
Kwa ufupi sana, natumia hii chombo kufanya kidogo ujue kweli tulikuwa Webuye na tulikuwa kwa kazi ya welding.
Asante, nimekuwa mwanahabari wako Richard Idah nikikuletea haya mambo ndani ya Mambo Afrika, na ikiwa ni shughuli ya kuchapa tu shughuli hapa ndani ya uchumi wa Kenya.